Ulinzi wa taarifa binafsi ni nini?
Okay.
Manake kwa jinsi ambavyo tunasoma comment hapa, watu wengine wanatafsiri kama labda ni siri yangu ya maisha nini. Labda utuambie tafsiri sahihi ya taarifa binafsi.
Nashukuru sana. Dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, kwanza tuzungumzie chimbuko lake. Ni zile taarifa ambazo zinaweza kumtambulisha mtu. Ili uweze kutambulika wewe ni nani, una majina, una sehemu unayokaa, una kazi unayofanya, umri wako, lakini na shughuli zako unazofanya ziwe za kiuchumi au hata hizi hapa za kufanya ambazo mnazifanya nini. Hizi taarifa kuna watu wanazihitaji ili wakuhudumie. Kwa mfano, ukienda benki ili uweze kufungua akaunti ya benki ni lazima utambulike. Kwa hiyo hapo utahitaji kitambulisho chako cha NIDA. Kwa maana hiyo NIDA alikusanya taarifa zako, anazo. Na zile taarifa wewe na NIDA peke yenu ndio mnazo. Ila mtu mwingine akitaka kukuhudumia sasa, kwa mfano iwe ni benki, iwe ni kampuni ya simu, italazimika ivute zile taarifa zako. Kwenye dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kuna kuchakata na kuna kukusanya. Kwa hiyo ili kampuni ya simu ipate taarifa alizokusanya NIDA, lazima achakate zile taarifa kutoka NIDA azitumie, akupe wewe laini ya simu. Kwa hiyo zile taarifa zako binafsi za kukutambulisha wewe, hata makazi yako, kazi yako, unakoishi. Lakini zipo zingine, kwa mfano hali yako ya kiafya unapoenda hospitali, masomo yako ulikosoma, ulizungusha, ulipata A, ulipata D. Zote hizo ni taarifa zako ambazo kama zikienda nje ya mikono ambayo haikukusudiwa, zinaweza ama zikakudhalilisha au zikaingilia faragha yako. Sasa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinazungumzia ishu ya faragha, kwamba kila Mtanzania ana haki ya kupata faragha yake. Na hapa tunapozungumza sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, kuwepo kwetu kumetokana na hicho kifungu cha katiba, lakini pia yako makubaliano yamefanyika duniani. Hii dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi inaangalia hilo swala. Kwa hiyo kutokana na maendeleo ya teknolojia, lakini maendeleo ya shughuli zetu zote sasa hivi tunafanya mtandaoni. Mimi nikiwauliza hapa, lini mara ya mwisho mmeenda benki, labda wakati wa kufungua akaunti? Kwa sababu zile taarifa zote benki wanazo, kila mtu anazo. Sasa dunia iliangalia hali ilivyo sasa hivi ya tuko kwenye uchumi wa kidijitali kwa mfano Tanzania. Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kulinda hizi taarifa za watu binafsi, majina yao, mambo yao ya fedha, mambo yao ya kiafya. Kwa hiyo dunia nzima, wenzetu wa Ulaya wakawa na kitu kinaitwa GDPR, General Personal Data Protection sheria. Lakini Afrika sisi kwenye mkataba wa Malabo ambako ulifanyika mkutano wa kuafikiana kama Waafrika kwamba na sisi kwa vile tunashiriki uchumi wa kidijitali duniani, tuna haja ya kuwa na sheria za ulinzi wa taarifa binafsi ili tuweze kuprotect watu wetu. Kwa hiyo na sisi Tanzania tukatunga sheria yetu inaitwa Sheria ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ya mwaka 2022 ambayo imekuja katika kutekeleza kile kipengele cha katiba kinachosema kwamba kila mtu anastahili faragha yake. Lakini vile vile chama kinachotawala sasa hivi Tanzania kwenye ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020 kilieleza kwamba kinaenda kutekeleza ile ibara ya katiba kwa ajili ya kulinda taarifa za watu. Nyinyi hapa nikiwauliza taarifa mnakumbuka hata mlikoziacha? Maana wengine hao wanashangaa kwamba wanaulizwa hapo kwamba umekopa nini na nini, lakini inawezekana kabisa. Maana nimesikia majibu ya watu walikuwa wanazungumza, wengi wameenda kwenye vile vitu vya kibinafsi na sio taarifa binafsi. Taarifa binafsi ni zile rasmi ambazo zikienda kwa mtu ambaye hapaswi kuwa nazo unaweza kupata madhara. Baadaye mtaniuliza maswali, nitazungumza nayo.
Sasa Mungi, ukiangalia kwa mfano watu tuliowasikiliza hapo ni watu ambao wanachukua mikopo kwenye kampuni mbalimbali ambazo zinakopesha mtandaoni, lakini ili upate ule mkopo lazima ukubali pale kwamba nakubali, nitashare namba zangu nilizozisajili, namba za simu zile contact, lazima pale uclick okay ili upate ule mkopo.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa unavochelewa kurudisha ndipo watu wanaanza kupata huo usumbufu. Sasa Ruki pale mtoto wangu amekopa huko anakojua yeye, ameruhusu yule aliyemkopesha ile kampuni iweze kuaccess contact, ambapo na mimi amesave namba yangu kwenye contact list yake.
Halafu wanaanza kunitafuta mimi, sikuwepo wakati wanakubaliana mkopo na Ruki, lakini mimi ndo naanza kusumbuliwa, bwana huyu Ruki amekopa hapa na alikuweka wewe kama mdhamini na nini, na mimi sina taarifa hiyo.
Swali zuri sana. Kwanza tufahamu kwamba ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe. Hivi ni wapi umesikia kuna taasisi inakopesha kirahisi tu? Wewe huna ofisi, huijui, unakopa tu kwa kutumia simu yako, huwajui hawa watu kweli kama wako Tanzania.
Wametangaza mtandaoni.
Uko mtandaoni ndio ambako tunapoteza taarifa zetu binafsi. Kwanza, ili uweze kukopa mahali lazima physically upajue pale mahali, lakini lazima uridhie masharti. Hayo masharti watu wengi hawayasomi. Hii tatizo tumedili nalo kwa kushirikiana na Benki Kuu. Kinachotokea, kuna watu wameanzisha app za kukopesha, lakini hawana hata leseni ya Benki Kuu ya kuwaruhusu kukopesha. Na ndio maana wanafanya vile wanavyofanya, kwa sababu mtu ambaye anakopesha hawezi kutoa siri yako kwamba wewe umekopa kwangu na hajalipa, mwambie arudishe. Kwa hiyo kimsingi ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe. Kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na nyinyi hapa studio, kila mahali mnapoenda hakikisha huyu mtu anasema anakopesha, muulize una leseni ya Benki Kuu?
Mr. Mungi, kwenye makubaliano yoyote kwa mfumo wa sisi hapa wa Tanzania, sijui nchi nyingine, nimegundua kuna hiki kitu kinaitwa next of kin, kwamba endapo utapatwa na lolote basi tuwasiliane na mtu wako wa karibu.
Ndio.
Na hapo ndio tuna kundi sasa la hawa mashuhuda walikuwa wanalalamika kwamba sisi hatukukopa, lakini kwa namna moja nyingine tumejikuta tunahusishwa kwenye mkopo kwa sababu aliyekopa aliweka namba zetu kama mtu mbadala.
Ni mtu wetu wa karibu.
Tukienda benki utapeleka vile makaratasi yote, utapeleka hata cheti wakikitaka, lakini bado watataka namba ya mtu wa karibu.
Ni kweli kabisa, lakini
Sasa yule mtu wa karibu, naona hata hii mikopo mingine hii bado huwa inataka mawasiliano ya mbadala.
sawa kabisa.
Sasa huyu mtu wa karibu anayehusishwa saa nyingine bila kutaarifiwa, ni njia gani zifanyike ili yeye pia alindwe na ubinafsi wake, kwa sababu wengi wetu tunaweka namba zao bila hata kuambia, na sidhani yale mashirika yana taratibu za kupiga simu kwamba Mungi ameandika namba yako kama mtu wake wa karibu.
Hapo ndo tatizo linaanza kwamba watu wote watambue kwamba kwanza hawana mamlaka ya kutumia mawasiliano ya mtu kwenda kufanya jambo lolote lile bila idhini ya yule mtu.
Tunafanyaje? Ndo tunafanyaje sasa?
Katika ulinzi wa taarifa binafsi kuna kitu kinaitwa consent, yani ridhaa, kwamba wewe umeenda kukopa lazima uwe na ridhaa yangu kwamba naweza nikakutumia wewe kama shahidi.
Yes. Shahidi.
Hiyo ya next of kin inavyotumika kwa muktadha wake ni kwamba ukipata matatizo yote, labda haupo duniani, huyo ndo mrithi wako au msimamizi wako wa mirathi. Hilo ni jambo lingine la tofauti kidogo, ila kwenye ulinzi wa taarifa binafsi wale wanaokopa ndio tatizo, kwa sababu ukiangalia, mimi nimejaribu kufanya majaribio kuona nini kitatokea. Kweli wale watu kwanza sijui walipata wapi namba yangu, wakanitumia wakaniambia tunatoa mkopo wa chapchap, na walikuja kipindi kile karibu shule zinafunguliwa.
Ndio, ndo mida yao.
Ehe. Sasa nikaja nikagundua mimi kuna app moja niliwahi kujaza. Kuna app moja kama mnaikumbuka, inaitwa nini ile ambayo hata kama huna namba ya mtu, mtu akikupigia hata kama huko naye inaonyesha Truecaller.
Inaonesha Truecaller.
Kumbe mimi nilikuwa nimedownload Truecaller. Sasa Truecaller anakupa ile huduma, anakuambia ni bure. In fact sio bure.
Sio bure.
Wanasema vya bure gharama.
Ehe, huwa anachukua zile contact zako, ndio maana anaweza kuwapa watu wengine ambao hawana namba yako. Kwa hiyo yule mtu nikagundua aliitoa Truecaller. Kwa hiyo na mimi nikacheza naye nikajua ni wale wale. Kwa hiyo akaniambia jaza fomu hii nini online. Nikaja nikaona pale kwamba nitoe ridhaa ya kwamba yani taarifa zilizoko kwenye phone book yangu wawe na access nazo. Sasa unajua unapoenda kukopa wakati mwingine una haraka tu ya kupata hela, lakini uzingatii usalama wako. Kwa hiyo nikagundua pale wanataka ridhaa, na kimsingi wale watu hata ukiwapeleka mahakamani wanasema wewe uliridhia kwa sababu si umejaza pale. Kwa hiyo jambo la msingi hapa ni kwamba mtu kabla ya kukopa, yule mtu ambaye unamweka kama mdhamini au unapotoa access ya phone book yako, ujue kwamba unaenda kuweka wazi, na yale usipolipa, wale ndio watu wa kwanza wanapata taarifa. Benki Kuu wameshughulikia hili na wametoa taarifa kwamba watu wasikope kwenye vyombo vya fedha ambavyo havijasajiliwa Na BOT. Kwa sababu hili tatizo ni kubwa, ni kubwa sana, na wametumia akili, wamehakikisha hizo ridhaa zipo na nini, lakini haya makampuni yametafutwa, kuna wengine hawajui hata ofisi zao zilipo. Watu kumbe wako nyumbani na simu tu, anakurushia hela, afu sasa usipolipa kwa tarehe aliyokuambia anaanza kukudhalilisha. Lazima utatafuta hela au ndugu zako watachanga, maana hata hao ndugu zako wanadhalilishwa. Kwa hiyo la msingi, kila tunapoweka taarifa zetu, umekwenda guest, umekwenda lodge, samahani natoa mfano huo tu, ni mifano tu, lazima unaandika majina yako. Hapa sijaona nilivyoingia, lakini kuna watu ukiingia kwenye maofisi yao unakuta kuna daftari la majina, wanakuambia weka na namba ya simu, unaenda wapi.
Lipo.
Hapa lipo.
Lipo, utakuwa tu wamesahau.
Yes. Au labda atakuwa labda alitoka kupata mapumziko.
Nashukuru Mungu sijamkuta, kwa sababu hata hivyo nisingeacha namba yangu kabisa.
Ila jina ungeandika.
Jina ningeandika, kwa sababu namba yangu si mnayo, mimi mmenipataje?
Aha.
Ne, Instagram.
Kwa hiyo unaona Instagram na kila kitu, lakini cha msingi kila unapotoa taarifa zako hakikisha zile taarifa kweli zinahitajika.
Ehe.
Unaenda hotelini wanakuuliza namba yako ya simu, jina la mkeo na namba yake ya simu. Kwa nini mimi nimekuja mwenyewe hapa?
Email.
Hizo email za nini? So taarifa ni big deal, zinauzwa. Na katika kuuza ndio maana wewe utapata email zingine hata hujui zimetoka wapi. Kwa hiyo kimsingi kwenye dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, kila mtu ndio mwenye dhamana ya ulinzi wa taarifa zake.
Kweli.
Hilo la mwanzo. Pili, zile taasisi ambazo zinatoa huduma kwa kuchakata na kukusanya taarifa zinawajibika kutekeleza ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa vipi? Wanapozikusanya lazima kwanza wahakikishe zinakaa mahali salama, lakini wachukue taarifa tu zinazohusu huduma wanaitaka. Kwa mfano hapa nimekuja hapa, mngeweza kuniambia tunataka na namba yako ya kazini, namba ya bosi wako. Lazima ningewauliza namba ya bosi wangu inawahusu nini? Si ni mimi mnanitaka?
Niko hapa.
Mimi jina, ni mimi niko hapa. Mkitaka kunipata mlivyonipata tangu mapema, mtanitafuta hivyo hivyo.
Nipigie. Mungi, Tanzania ni kati ya nchi chache za Afrika ambazo tayari zina sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na inafanya kazi.
Naam. Ni kweli.
Nadhani hiyo ni hatua kubwa kwetu.
Kubwa sana, ni kweli.
Sheria hii inashughulika vipi na ukomo wa ukusanyaji taarifa? Kwa sababu unaweza kuta unaenda kwenye taasisi za serikali kama tatu, kote unaulizwa taarifa zile zile, fingerprint, jina la mzazi, namba ya NIDA, ukienda sijui hospitali vyeti zile zile.
Vyeti.
Hii sheria inaelekeza vipi kuhusu ukomo wa kukusanya taarifa kwa taasisi ambazo labda zinashabihiana? Labda nikitoa moja inaweza kuwa na utanzu kwamba labda nikitoa hapa uhamiaji kuwe na hiyo mawasiliano ya mifumo ili nisitoe taarifa hizo hizo kwenye taasisi nyingi.
Mifumo. Rais anasema mifumo isomane.
Kama wenzetu wana database hata huko airport wakiandika tu wanapata kila kitu, na
Ehe. Kila kitu.
Ni kweli.
unakuta kumbe ulishawahi kufungwa, ulifanyaje? Kwa nini sisi hatuna hiyo mifumo jamani?
Yaani kama King ingekuwa anaruhusiwa anaruhusu niwanunulie soda, kwa hilo swali zuri ningewanunulia kwa hela.
Anaruhusu.
Anaruhusu
Basi mtapata kwa hela yenu wenyewe. Hongera sana kwa maswali mazuri. Swali la msingi sana. Nafikiri kama kaka ulivyozungumza hapa, Mheshimiwa Rais amekuwa akilia kila siku, anaeleza mifumo isomane.
na mifumo.
Anavyosema mifumo isomane, na mifumo inapotakiwa kusomana, sisi kama Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi tuko pale kuhakikisha kwamba zile taarifa wakati mifumo inasomana zinakuwa salama. Na kuna mfumo umeandaliwa kwa ajili ya hiyo watu mifumo kusomana, na tayari mwezi huu wa 10 unaokuja tunategemea Mheshimiwa Rais, najua hapa sio kwamba natoa siri kubwa sana, lakini atakuja kuzindua kitu kinaitwa Jamii Exchange, ambayo ni mfumo ambao hizi taarifa zote, wewe taarifa zako ziko NIDA, unataka passport, huna haja tena kwenda kujaza form kila kitu.
Nice.
Na Mheshimiwa Rais alipokuwa anasema mifumo isomane, alikuwa anamaanisha tusisumbue wananchi, taarifa zangu ziko NIDA, mimi ninakwenda hospitali. Kwa nini hospitali tu nisiwaonyeshe ile kadi yangu ya NIDA? Wakachukua taarifa pale, wakazivuta kutoka NIDA, wakazifanyia shughuli. Hivyo hivyo immigration, hivyo hivyo labda naenda kukata tiketi ya ndege, yule mtu pale akiingiza tu namba yangu, jina linatoka. Kwa hiyo mifumo tayari taasisi zaidi ya 100 nafikiri na kitu zimeshajiunga kwenye hiyo Jamii Exchange ambayo tunategemea kuizindua. Kwa hiyo hilo swala linakwenda kuisha, na tumelifanya kwa haraka sana kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa amelizungumza hili jambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mifumo inaenda kusomana, hilo tatizo litakuwa halipo. Cha msingi katika huo mfumo wa kuhakikisha mifumo inasomana, kuna kitu kitakuwa kinaitwa Consent Management System. Kazi yake Ni kuhakikisha zile taarifa zinaposomana kutoka mfumo mmoja hadi mwingine zinakuwa na ulinzi. Kwa hiyo hiyo consent management itakuwa ina, wewe lazima yule mtu anayetaka kuchukua taarifa zako akuulize, mimi nataka kukupa huduma hii, lakini nataka nipitie taarifa zako ili niweze kukupa huduma, wewe uridhie. Usiporidhia, unaweza kila mwezi wewe ukatengeneza ripoti yako mwenyewe. Unaingia kwenye poto, unajaza taarifa zako, inakuletea nani ametumia taarifa zako. Kama hakukuomba ridhaa, amevunja sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Mimi nitaomba niwashikilie kidogo, ila tubaki hapo hapo.
Sawa.
Hiyo ni taarifa nzuri sana, ifike pahala hata benki pia waingizwe humo jamani, maana kila siku kwenda serikali za mtaa, signature ya mjumbe, si nilivyoenda NIDA niliviacha pale.
Kila benki ukienda unaanza upya.
Sasa ndio maana mama siku zote amekuwa anasema taarifa zisomane, mfumo isomane.
Hata TRA wanafanya hivyo. Ukiingiza namba tu siku hizi taarifa zako zote zinashuka pale.
Tayari
Kwa hiyo yeah.
ameshaingia kwenye mfumo.
Ukiwa
Jamii Exchange.
Yes.
Naam, unasikiliza Kasri la Kikeke na bado tuko na Mr. Innocent Mungi. Huyu ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na alikuwa anaongea kitu cha muhimu sana hapa, na ninashukuru kwamba hii ni exclusive tumeipata.
Kwa kweli ni exclusive na msipigie debe sana, lakini ni jambo linafahamika.
Sasa si hatuna shughuli ndogo, yaani hapo
Shughuli ndogo sisi tulikataa.
Basi mimi niwakaribishe mje kwenye uzinduzi ndio mpige kelele kweli kweli.
jambo limekwenda,
Sawa sawa.
Lakini jambo hili tunalifanya na jambo tunalo na ni zuri kabisa.
jambo tunalo.
Na uzuri leo umezungumzia taarifa binafsi. Miongoni mwa taarifa binafsi ambayo ina pengine tatizo linawasumbua watu wengi sana leo hii ni ishu ya namba ya simu.
Ndio. Ni kweli.
Tunatumiwa sana meseji za kuombwa hela, za kupewa utajiri.
Tuma kwa namba hii.
Tuma kwa namba hii. Namba zetu nani anazitoa?
Sasa swali hilo ni gumu kwa mimi kujibu nani anazitoa, lakini ninaweza nikatoa maelekezo ambayo yanaweza kawa ndo sehemu ambazo hizo namba zinapatikana.
Naam. Naam.
Nimezungumza swala la kitabu kile cha wageni. Leo nilikuwa kule mjini, nimeingia kwenye ofisi moja, nikakuta kile kitabu, askari yuko kule, lakini kitabu kile pale, akaniambia oya oya, jaza majina yako hapo, namba ya simu, unakotoka na unakoenda. Sasa mimi nikaenda nikakiangalia kile kitabu, hakuna mtu anakiangalia. Kuna namba za simu wiki nzima iliyopita. Sasa mimi ninafikiria kuna watu ambao kazi yao wanapiga picha hayo madaftari, na hizi picha kuna watu hizi namba za simu kuna watu wanazihitaji kwa ajili ya hizo shughuli. Unapoona message ya mganga, yule sio mganga wa Sumbawanga kweli. Kwa sababu mna mganga wa Sumbawanga mjanja wa kuweza kutapeli namna hiyo. Mganga atataka uende physically.
Super nani sijui.
Sasa wengine wanakuambia kiganga jogoo kigozi manyoya, yani wewe mke wako anarudi hata kama aliondoka miaka 20. Sasa zile namba wewe unapokwenda, mimi huwa hata nikienda mahali, juzi majuzi nilikuwa Mwanza. Nilipofika Mwanza hotelini wameniambia nijaze mpaka majina in case ikitokea emergency tumwarifu nani. Nikamwambia nyie nendeni polisi, watajua mimi ni nani. Nikaandika jina lakini sikuandika namba ya simu wala email wala ninakotoka na ninakoenda. Nikaambia si umechukua kitambulisho changu, kwanza usikitoe photocopy, andika namba. Kuna wengine wanatoa photocopy. Zile photocopy zingine unasema hii haijatoka vizuri, unakuwa na makaratasi kama matano yana namba zako za NIDA. Kesho yake kuna mtu anapita pale kununua makaratasi machafu, anaenda kufungia maandazi, unakuta matokeo yako ya form 6 ulizungusha yako pale.
Bwana bwana.
Sasa namba za simu hizi kaka, mimi naamini kabisa usipokuwa makini na mahali unapoziacha namba zako au unapotumia hizi app ambazo huzielewi. Kwa mfano unatumia Truecaller. Sisemi kwa nia mbaya, Truecaller na collect information na ziko nyingi. Wewe ukiona app yoyote ambayo inakwambia unaitumia bure, ogopa sana. Kwa nini? Naangalia maelezo pale unapo download, inakwambia ruhusu access kwa sauti, contact, sauti yako, maana
To your contact.
Picha,
inakurekodi picha zako kwenye
Picha.
video.
video zako. Sasa wewe unaona ni bure, na ukisema hapana haikubali kudownload. Kwa hiyo ujue hiyo inakusanya information. Kuna kitu pia kinaitwa data mining. Data mining, kuna watu kazi yao wao ni kutafuta. Wewe unapoingia kwenye YouTube, so YouTube ni bure. It's not free. Ndio maana wewe ukishuka na mziki wa Alikiba pale kwa siku nzima hiyo, ukiangalia ile playlist yako ni Alikiba.
Yo.
Kwa sababu kuna algorithm kule imetengenezwa kwamba utakapoangalia kitu fulani
Ina suggest.
itakusuggestia. Kwa hiyo hata kama unaangalia zile picha za design na zenyewe utakuta ndo hizo hizo zinakuja. Kwa hiyo kila mahali unapoingia unatakiwa uwe makini.
Mtandaoni. Kuna wengine pale unaambiwa agiza bidhaa delivery bure, weka namba yako ya simu, unabandika.
Mm.
Wale watu wanaiweka kwenye database yao. Kwa hiyo kuna watu wanafanya nao kazi. Mfano hao wanauza hivyo vitu, sio kwamba wale anayekuambia njoo nunua sio mwenye vile vitu. Kuna marketing company inayo, wanamtumia yule, wewe bwana uza hivi vifaa. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wana namba zako. Ndio maana mtu akiwa anataka namba zako anaambia bwana, mimi nina database ya simu milioni 1 za wateja wangu. Kwa hiyo kama unawataka mimi nipe milioni 2 tu. Kwa hiyo namba yako unakuta imeenda. Kwa hiyo mimi ninashumu, sijasema ndio inakuwa hivyo, lakini hizo ndio loophole ambazo namba yako inaweza ikajikuta imeenda mahali ambapo si.
Lakini unachosema sio tu na sio, mara nyingi tunapata random message za biashara ambazo ziko valid. Mtu anakwambia tumefungua mzigo mpya.
Yes.
Unajiuliza mzigo mpya wa nguo za ndani zimetoka Uturuki, huyu mtu mbona mimi simjui? Na ukipiga simu ni kweli, sio kwamba ni uongo, ni kweli they exist, au wengine wanaweka mpaka ile handle ya social media.
Utakuwa lazima kuna kitu siku ulinunua. Yes.
Ukienda kutafuta ni kweli hilo duka lina exist na namba ni ile, lakini wewe hujawahi kufika pale, hujawahi kuwapa
Kuna watu, biashara ya taarifa ni kubwa sana ulimwenguni, na ndio maana hii sheria ikaja, kwa sababu kuna watu wamekaa tu, wao wana database. Wewe hata sasa hivi unataka kutuma SMS zako, unasema nataka iende kwa watu 10,000. Kuna watu wanakuambia nina database.
Mm.
Ameipata wapi?
Mm.
Anazicollect tu kila unapofanya shughuli.
Mr. Mungi, samahani mara moja.
Mungi.
Mr. Mungi, ni salama kuweka taarifa zetu? Mfano, tunanunua vitu sana mtandaoni siku hizi.
Ndio. Ndio.
Kadi zetu za benki, siku hizi tunatengeneza hizi virtual card tunaweka mtandaoni. Ni salama kutumia kadi zetu na kuziacha kuzisave mtandaoni?
Kama unatumia virtual card wewe ni mjanja. Usitumie ile main card yako ya benki. Kwa sababu gani? Yule unayeacha taarifa kwako na hakika gani kweli hiyo biashara yake kwanza amejisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi? Kama hajajisajili kwenye Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ni kwamba haijui dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi na anakusanya taarifa. Kwa hiyo watu wote wale ambao wanafanya biashara ambao wanahitaji taarifa zako wanapaswa kwanza kujisajili na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Wanatakiwa pia anapofanya biashara nao akwambie, mimi ninatekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, hizi taarifa unazonipa ziko salama. Asipokuambia muulize, wewe umesajiliwa na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi? Kwa sababu unapofanya biashara na mtu wa mtandaoni, wengine sio watu, wengine ni mashine. Nafikiri mnajua kwamba kuna mashine ambazo ni robotic, zimetengenezwa
Mm. Yes. Ndio. Yeah.
Yeah.
kabisa na zina sauti, na wanaweza wakatafuta sauti kama ya mwanangu hapa, wakaiweka kabisa, wakaicustomize, akakupigia kabisa, kuna kitu hiki na hiki na hiki, na amefundishwa, ukiuliza swali anajibu. Kwa hiyo ni makini sana, inatakiwa umakini wa hali ya juu unapofanya malipo. Mimi ninashauri watu, na mimi ndo ninavyofanya, kwamba kama ni mzigo, mimi nitaweka namba yangu ya simu. Kuna kitu inasemaga, je, ikumbukwe? Sijui kama mmeiona, kwamba ili next time usijaze, usiweke ile ikumbukwe, wewe weka one time na hakikisha mzigo ukija ndo unalipa tena, lipa cash.
Yes.
Usitumie kadi, ila ama tengeneza kadi yako ya vacho ya mara moja, ukiitumia. Mimi naagiza vitu sangine kutoka nje nini, ninatumia hiyo virtual card, naingiza hela, nalipa, nikimaliza naiacha. Kwa sababu teknolojia imekuwa sana. Kuna mtu anaweza akawa na collect hata password zako bila wewe kujua. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wananchi tunapaswa kuhakikisha kwamba ule msemo wa kwamba ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe, ni wewe kuwa alert, kuhakikisha kila unachofanya. Maana taarifa zako nani anazo mwingine, ukiacha NIDA ambaye amezikusanya na hawezi kuziuza. Lakini kuna mtu mwingine leo umeagiza kitu huko, anamwambia mwenzie, bwana huyu mimi kwangu amenunua mshumaa, hebu angalia, labda anaweza akawa anahitaji kiberiti cha gesi.
Wanakusuggestia. Na hapo kwenye kuongezea, siku hizi pia wamekuwa wavumilivu hizi apps.
Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa ukikataa labda kuwalau, yani kuruhusu kwenda kwenye picha wanakukataza, siku hizi wanakuachia
Ndio. Ehe.
Saizi kidogo.
ili uone utamu wa kutumia ile app, afu maanake wamekupa siku 7 bure.
Ehe. Ehe.
Sasa ukisha kama ni editing umeshajiedit we, umeona picha inavyotoka vizuri, siku ya 7 siku una edit download picha, wanakuambia sasa huwezi, tulishakupa muda, sasa kubali.
Si wamekupa muda wa kujifikiria.
Ni kweli.
Ehe. Na
Kuna
Nimekupa muda wa kuenjoy.
lakini pia hii ni kwa vijana, tuweni makini sana na hii kukubali kubali vitu kama alivyosema Mr.
sana.
nani hapa, kwa sababu mimi na tabia ya mara kadhaa kuomba bank statement yangu. Sasa pale ndo unakuta 10,000, 5,000, 17,000, 50,000, 1,000, shilingi 50.
Ehe. Hata 1000 moja tu.
Nimelipa nini? Utakuta app ulishaifuta, kumbe wewe kufuta app kwenye simu hujafuta mkataba,
Hujafuta mkataba. Inakwambia ukidownload hii itakaa mwaka mzima.
uka accept terms and condition, ndo hapo
Na akaunti ukaweka.
Hapo kwenye terms and condition Mungi, nilipitia ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio. Ndio.
Inataka kwamba taasisi ziwe na sera ya faragha na mtu aisome.
Ndio.
Nadhani kwa ndani inaweza kuwa inawezekana wakatengeneza hizi sera za faragha za Kiswahili.
Ndio.
Lakini vipi kwa hizi kampuni za nje? Na hawa watu ni wajanja, wanaandika zile sera ya faragha tu maandishi tudogo, kwa sababu wanajua sisi ni wavivu kusoma.
Ndio, ndio.
kusoma
Na ukishaona ile ndefu na sasa unakuta lugha pia ni ya malkia, wengine hawaelewi, ni tu ni ta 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 imekwenda.
ilikuja na meli.
Kwa sababu kuna baadhi ya kampuni ukisoma, kuna apps nyingine anakuambia kwamba ukikubali hii huduma mimi ndo nina uwezo wa kuingia labda kwenye akaunti yako ya X nikaposti matangazo yangu nikafanya, lakini ameandika kwa lugha ya Kiingereza, sio watu wote wanaelewa. Kama tume mnajipanga vipi kuhakikisha kwa haya makampuni hasa ya nje yanaweza kuendana na hii sheria yetu inavyotaka?
Ndio. Na swali zuri sana. Kimsingi sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi imetamka bayana hata ya makampuni ya nje including WhatsApp, hiyo X, Facebook, zote zinapaswa kujisajili. Na zinapojisajili, kwa mfano ukiangalia Facebook ana ofisi yake Kenya, ameweza kutafsiri hata kuna Facebook ya Kiswahili na Kiingereza. Na sisi sheria ile ya kwetu haijasema, ila kwenye sheria zingine ukiangalia kama za biashara zinasema kwamba kama unafanya biashara hapa, ukiangalia hata ukinunua TV kuna zingine zina maelezo ya Kiswahili na Kiingereza. Hayo ni maelekezo. Sasa mimi hapa nimejifunza kitu kimoja ambacho nimekichukua, inabidi sisi kama tume tuangalie kwamba kwa mtu anayefanya biashara na sisi kutoka nje, kwamba lazima lugha ya Kiswahili iwe ni moja ya lugha za zile sera za.
Kabisa.
Ninawashukuru sana, hili ni la msingi sana.
Sana simu zote za mikononi, kwa sababu mfano sheria ya Apple devices, sheria zao zile zimeandikwa ni peji ndefu kweli kweli mpaka
Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli.
Yeah.
usome umalize, na wameandika kwa maandishi madogo madogo sana, na watumiaji wa hizi simu si wote wanaofahamu Kiingereza, na ile sheria yao mpaka uisome uelewe vile vitu ukubali, kuna muda mwingine ni shida. Mfano siku hizi devices zote zina rekodi sauti na ni mandatory siku hizi wameweka hivyo, na lakini kuna kimoja ambao wanakuuliza, je, unaruhusu wanakuuliza sasa hivi unaturuhusu to track information zako?
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Yeah. Ni kwa ajili sheria sasa ya ulinzi wa taarifa binafsi iko applicable dunia nzima.
Yeah, inawataka hivyo.
Kwa hiyo wanalazimika kuomba ridhaa yako.
Kwa sababu kuna muda siku hizi unatumia simu, umekaa na rafiki yako unaongea, bwana natamani kununua nguo, siku nyingi sijafanya labda shopping ya nguo.
Baadaye utakavyoenda Google ni nguo tu.
Ukiingia mtandaoni chochote unachokiona ni matangazo ya nguo tu.
Ni kweli. Ndio.
Lakini pia mimi nilikuwa na rai kama ninakutana na Wachina anajaribu kukueleza kitu, simu yake yote ni Kichina, mpaka anakwenda kutafuta translator kwa Kichina to English, ndio unapata kuona maneno ya Kiingereza kwenye simu yake. Hata za kwetu zitupe huo mfumo kwamba ninaponunua simu kwenye lugha pale, hususan simu janja kama hizi, iwepo Kiswahili. Mimi simu yangu ioperate Kiswahili mwanzo mwisho. Kama nitataka kuongea Kiingereza niende sehemu niseme translate Kiswahili to Kiingereza ndio niwasiliane na mtu.
Yeah.
Ifike pahala tupate hiyo nafasi.
Hilo tutalizungumza, na kwa vile hatufanyi kazi sisi kama serikali tunafanya kazi kwa ujumla kwa kushirikiana. Haya ni mawazo ambayo tutashirikiana kwa sababu ni jambo la msingi kwenye ulinzi wa taarifa binafsi, ili watu waweze kujua wanachoridhia ni nini. Basi hili ni jambo ambalo ninaamini kabisa wenzangu hasa wanasheria wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi watakuwa wamelipokea hili, kwa sababu na hakika wanatusikiliza ili kuona namna gani tutawalinda Watanzania na taarifa zao binafsi wanapoacha taarifa zao labda kwenye labda tovuti za watu kutoka nje, kwenye kujiunga na mitandao labda kama Instagram. Nafikiri Instagram watu wa Meta wanafanya hiyo ya Kiswahili,
Wamejitahidi
Yes.
wanajitahidi.
Hata kampuni ya simu ya Nokia walishaanza muda mrefu.
Ndio. Nokia hata nani yake menu yake ni ya Kiswahili.
Ya Kiswahili ipo. Ila mwe tayari na zile ondoka.
Ndio, unaweza kubadilisha.
Tuko tayari.
Ingia.
Asante sana Mr.
Ndio.
Mungi, tunashukuru, lakini pia tunasubiria huo mwaliko.
Ndio.
Sisi kama Kasri la Kikeke tunatamani tuwe hapo kinaga ubaga.
Nitahakikisha mnakuwepo, na mimi niwaombe hili jambo sio lazima mimi nije. Ninawaomba kila mnapopata nafasi. Mheshimiwa Rais pamoja na hiyo ya mifumo kusomana alisema usajili ufanyike kabla ya tarehe 31 Disemba. Watu wote including Crown Media mnatakiwa mjisajili Kuweza kupata ile certificate ambayo hata mkiiweka kwenye website mtaonekana nyinyi ni watu mnajali taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo ninawaomba tusaidiane kufanya hii elimu, na tarehe 15 inshallah nitawaalika, nitaomba.
Taarifa ya kujisajili imefika mahala husika kabisa, wala usiwaze.
Nashukuru sana.
Atahakikisha vimetundikwa.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Asanteni kwa kunialika.
Asante sana Mr. Mungi, asante.
Asante kwa kuja nyumbani, karibu tena nyumbani.
Asante,
Hapa ni nyumbani.
Wakati unaingia hapa ulisema kuna miziki fulani Chiki anapiga ndo nyimbo zako, tukupe upendeleo kidogo.
nawashukuru sana. Nisikia nyimbo moja ya Mangwea, nafikiri ile nimesikia iko kwenye
Yeah.
Chiki we.
tangazo.
Chiki umemkosha.
Fedha yako ipo juu baba.
Bwana, kwenye lile tangazo la wiki ya Bongo Flava kuna ngoma fulani hivi ya Ngwea pale.
Ndio hiyo hiyo.
Ndo hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Mpigie Bwana Mungi, ametupa madini mengi bwana.
Mimi nawashukuru sana.
Na alisema anataka kugawa madini.
Na kweli.
Mtu wa maana kabisa. Msema Temi.
Ya, mtu wa maana kabisa Mungi.
Jamani, nawashukuru sana na salamu zenu kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Crown Media. Crown Media.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani.